Na mtazamaji na mfuatiliaji wa Nyerere TV, leo tumekuletea stori hii ya majonzi na kusikitisha, hasa kufuatia kile kilichotokea jana siku Ijumaa tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2018 baada ya kumpoteza mwanadada Agnes Gerald ali maarufu Masogange. Mwanadada Agnes Masogange amepatwa na mauti siku ya Ijumaa ya tarehe 20 ya mwezi wa 4 2018 alipokuwa akitibiwa hospitalini kwa kile kinachodaiwa kuwa aliugua pumu. Sasa wasanii mbalimbali wamekuwa wakieleza ama wakitoa hisia zao kwa namna mbalimbali walivyoguswa na msiba ule. Si Bongo Flava, si Bongo Movie. Sasa Nyerere TV ikapitapita katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa ajili ya kukusogezea taarifa ama habari mbalimbali zinazo trendi na ku make headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tumepita katika mtandao wa Instagram, tumekutana na posti nzito aliyoposti mwanadada Mange Kimambi. Mwanadada Mange Kimambi ameposti posti ndefu hii ambayo ikiwa na majonzi makubwa, lakini pia na kulalamika vile, anaonekana kulalamika kana kwamba kuna mtu ambaye yupo nje ya pazia ambaye kwa namna moja ama nyingine amesababisha kifo cha mwanadada Agnes Masogange. Sasa Mange kupitia Instagram account yake ameandika, kifo cha Agnes kina utata mkubwa sana, ndio maana nimefuta ile posti ya mwanzo baada ya kupata maelezo marefu ya kifo chake. Maandamano yatakapokwisha, uchunguzi mkubwa lazima ufanyike juu ya kifo cha huyo binti. Niliyoambiwa mpaka sasa ni mengi mno na yanatisha sana. Nitaongea baada ya maandamano. Sitaki kuifanya hii topic kwa sasa, ila baada ya maandamano nitaishikia kidedea. Hayo ni baadhi tu ya maneno ya aliyopata kuandika mwanadada Mange Kimambi katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Nyerere TV, usisahau ile kazi yetu ya kusubscribe, like, lakini pia comment.